Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC yaliyomo Wakenya kupiga kura Jumanne wiki hii kuchagua rais, wabunge na wajumbe wa kaunti. Baadaye waziri wa nje wa Marekani Antony Blinken aanza ziara ya nchi tatu Afrika akijaribu kusawazisha juhudi za mvuto wa Urusi barani, kisha athari ya kanuni mpya za kuingiza bidhaa za Afrika katika soko la Umoja wa Ulaya. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Salam na karibu katika toleo la leo. Makala inaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Langu jina ni Lynace Mwashighadi. Tuanze. Umoja wa Ulaya EU, ambayo ni soko muhimu sana kwa Afrika, umekuwa ukiangalia upya kanuni za biashara kati yake na mataifa mengine chini ya mpango wa European Green Deal. Kanuni hizo zinalenga kulinda mazingira kwa kuzingatia shughuli zinazozuia mabadiliko ya tabia nchi, hasa katika sekta ya kilimo, kawi na uchukuzi. Je, kanuni hizo mpya zitakuwa na athari gani kwa wafanyabiashara wa Afrika? Kwa sasa asilimia 90 ya biashara ama bidhaa kutoka Afrika zinaingia katika jumuiya ya Umoja wa Ulaya bila ya kulipia kodi. Hata hivyo, yeyote atakayekiuka kanuni hizi mpya atawekewa vikazo kuingia katika soko hilo lenye nchi 27. Mnamo mwaka 2019, asilimia 28 ya bidhaa zote kutoka Afrika ziliuzwa katika nchi ya Umoja wa Ulaya, huku kiwango kikubwa cha bidhaa hizo zikitokana na kilimo. Na kwa sasa hivi naungana naye Sebastian Wanjala, mkuu wa kilimo biashara katika shirika la Africa Enterprise Challenge Fund. Karibu sana katika Mitikasi Leo. Kanuni hizi mpya ya kuingiza bidhaa ya katika EU zitakuwa na athari gani kwa biashara kutoka barani Afrika?
Asante sana. Soko ni ya wanunuzi, na wanunuzi wakitaka bidhaa fulani, lazima mwenye anatengeneza bidhaa atii kanuni hizo. Itatulazimu kama Afrika kuweka rasilimali kwa areas fulani katika kilimo. For example, kupunguza utumiaji wa kemikali fulani, rasilimali zetu ambazo tunaweka kwa infrastructure, cold storage na vitu kama hizo. Itatubidi tubadilishe vile tunafanya kilimo.
Wafanyabiashara kutoka Afrika wamekuwa wakilalamikia kuhusu kanuni za EU. Ni nini kunaonekana kuwa na ugumu zaidi?
Wakati mwingine sisi wa Afrika tunapenda kuweka uzito kwa mambo ambayo yameendelea kwa miaka mingi sana. Kanuni hizi hazikuanza jana, zimekuwa hapo kwa miaka fulani, na wakati huu ndio jumuiya European Union imeamua lazima kufuata hizo kanuni. Wengine wanajua hizo kanuni na wameshaanza kutimiza yale ambayo kanuni hizo zinataka. Kwa hivyo itatubidi sisi kama Waafrika kutii, sababu soko ni ya wanunuzi.
Na Wanjala, mkulima kutoka Afrika anayelenga kuuza bidhaa zake katika soko la bara Ulaya, anafaa azingatie nini zaidi?
Vitu mbili. Moja ni kemikali. Lazima kemikali ambazo wakulima wanatumia zipunguzwe. Namba mbili ni hii Green Deal inasema hata fertilizer, ile fertilizer ambayo inatumia maji, energy, lazima upunguze hiyo energy. Kwa hivyo itabidi tuangalie hizo tu. Asante.
Shukran sana Wanjala. Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa, ambapo Zimbabwe, zaidi ya wakazi milioni 2 katika mji mkuu wa Zimbabwe Harare wamekosa maji kwa siku 5 mfululizo. Wakazi hao wamechimba visima na wanategemea chemichemi za maji ambazo hazijatibiwa kupambana na hali yao. Mamlaka ya Zimbabwe imefunga kiwanda kikuu cha kusafisha maji kilicho mjini kwa sababu ya ukosefu wa kemikali. Alafu waziri wa nje wa Marekani Antony Blinken, ambaye yuko Afrika Kusini na yuko mwanzoni mwa ziara ya kuzuru nchi tatu, atakuwa na mazungumzo kati yake na waziri wa nje Naledi Pandor. Blinken anatarajiwa kutangaza mikakati mipya ya kuimarisha uhusiano wa Marekani, huku kukiwa na wasiwasi kuwa Urusi na Uchina zina umaarufu zaidi. Alafu mamlaka ya Chad na makundi ya waasi wameingia katika mkataba wa maelewano mjini Doha siku ya Jumatatu ya kufungua njia ya mazungumzo.
Ya kitaifa baadaye mwezi huu. Hii inakuja miezi kadhaa ya mazungumzo ya kuimarisha amani kati ya Qatar na serikali ya mpito ya kijeshi ya Chad inayoongozwa na Mahamat Idriss Deby ambaye alichukua mamlaka kufuatia kifo cha babake mwaka jana. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC takaangazia hivi punde. Tunaangazia uchaguzi nchini Kenya ambapo Wakenya wanapigia kura rais, wabunge na wajumbe wa kaunti. Tusonge mbele. Kenya inashiriki uchaguzi mkuu Jumanne wiki hii huku matayarisho yakiwa katika kipindi cha lala salama. Uchaguzi huo unaogombea wanne, wawili wakiwa washindani wakuu, aliyekuwa waziri mkuu wakati mmoja Raila Odinga na naibu wa rais wa sasa William Ruto. Aidha, hii itakuwa mara ya tano kwa Raila kuwania kiti cha urais. Wagombea hao wameahidi kukabili kupanda kwa gharama ya maisha, mfumuko wa bei na kufufua uchumi wa Kenya. Mapema leo, kamishna wa IEBC Francis Wanderi aliambia BBC kwamba huenda ikachukua siku 4 baada ya zoezi la kupiga kura kwa mshindi wa urais kutangazwa. Na kwa mengi zaidi naungana na mwanahabari wa BBC RoncliffeOdit ambaye amekita kambi magharibi mwa Kenya akiwa katika eneo la Kisumu. Odit, karibu sana katika Mitikasi Leo. Tupe taswira kamili ya matayarisho na jinsi hali ilivyo haswa huko Kisumu.
Na asante sana Lynace, kama ulivyotaja nipo Kisumu na kinachofanyika hapa sasa ni kwamba zaidi ya wakazi 600,000 wa jimbo hili la Kisumu wanatazamiwa kushiriki katika shughuli hiyo ya kupiga kura kuanzia kesho asubuhi. Hapa nilipo ni katika chuo cha kiufundi Kisumu Polytechnic ambapo maafisa wa IEBC, tume ya uchaguzi, kwa sasa wanajitayarisha kuchukua makaratasi, stakabadhi zitakazotumika na vifaa vingine vya kupiga kura kuweza kuzisafirisha katika maeneo mbalimbali ya vituo mbalimbali vya kupiga kura tayari kwa shughuli hiyo ambayo inatazamiwa kuanza kesho saa 12 kamili asubuhi.
Na Odit, labda kuna tamko lolote kwa wale ambao wanasimamia uchaguzi katika sehemu hiyo?
Na mapema leo nimepata nafasi ya kuongea na msimamizi wa shughuli hii yote hapa katika jimbo la Kisumu, Bwana Solomon Mudanya, ambaye amenieleza tu kwamba mipango yote imekamilika kufikia sasa. Wanachosubiri tu ni muda wote kutoka sasa wataanza kupeleka makaratasi katika vituo hivyo mbalimbali, lakini vile vile usalama umeimarishwa. Mamia ya maafisa wa polisi pamoja na wale wa magereza wapo katika maeneo mbalimbali na vituo mbalimbali kote hapa Kisumu ili kuweza kuhakikisha kwamba usalama unadumishwa na zoezi zima linafanyika bila bugdha yoyote.
Na mtarajie nini baada ya zoezi la kupiga kura linapong'oa nanga asubuhi?
Na zoezi litaanza saa 12 kamili kama nilivyotaja na linatazamiwa kuendelea kati ya 12 asubuhi hadi saa 11 jioni. Saa 11 jioni vituo vitafungwa na baada ya vituo kufungwa zoezi la kuhesabu kura litaanza. Lakini mchana mzima kampeni haziruhusiwi tena. Kwa hivyo ni jukumu la kila mwananchi sasa kuelekea katika kituo chake na kuweza kushiriki katika shughuli ya kupiga kura. Alafu baadaye saa 11 jioni vituo vikifungwa 12 kamili shughuli ya kuhesabu kura inaanza.
Shukran sana Odit, ili kupata taswira kuhusiana na jinsi baadhi ya Wakenya walio ughaibuni wanavyojiandaa kwa uchaguzi. Kwa sasa naungana naye Ben Njogu, mwenyekiti wa Wakenya wanaoishi katika eneo ama taifa la Ujerumani nchini mjini Berlin. Karibu sana Ben. Wakenya walioko ughaibuni wana nafasi gani ya kushiriki katika uchaguzi? Tupo mtazamo wako.
Asante sana Linet. Jambo hili la kupiga kura Wakenya wakiwa ughaibuni ni jambo ambalo sisi tunalionelea ni jambo la kihistoria. Kwa maanake nafikiri Kenya ni taifa la kwanza ama baadhi ya mataifa ya kwanza barani Afrika kuwapa wananchi wake fursa ya kupiga kura wakiwa ughaibuni. Wakenya wengi sana hapa Europe ama Europa wameweza kulifurahia jambo hili sana na wamekuwa wakingoja wakati huu kwa muda mrefu sana, na tunafikiri sasa kwamba ni wakati ambao umefika, ukiangalia kwamba Wakenya wamekuwa wakichangia pakubwa sana katika uchumi wa taifa la Kenya. Wakenya ambao wanafanya kazi barani Europa wamekuwa wakichangia pakubwa sana katika uchumi wa taifa, na inafika sasa ni wakati wao wa kupata haki yao ya kidemokrasia ili kuweza kumchagua rais ambao wanaweza kumtaka. Kwa hivyo ni jambo ambalo limeweza kufurahiwa sana na Kenya wanaingoja sana kwa hamu na gamu.
Na Njogu, tuelevyo ni kwamba kuna utofauti wa majira kati ya taifa la Kenya na walio ughaibuni. Labda hili litaathiri vipi shughuli yote ya uchaguzi?
Kweli kabisa Tuna tofauti ya majira, na ni jambo ambalo lilikuwa limezungumziwa na lilikuwa limeleta utata hapo awali, lakini tume ya IEBC iliweza kuhakikisha kwamba watu watapiga kura kulingana na masaa ya nchi ambayo waliko. Sasa kwa mfano sisi hapa Ujerumani tutapiga kura kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 11 jioni masaa ya hapa, masaa ya Europa. Kwa hivyo hatutatizika na masaa ya Kenya.
Naam. Shukran sana Njogu kwa maelezo hayo. Tusonge mbele. Kampuni za usafiri nchini Kenya zimekuwa na ongezeko la usafiri wa watu huku nchi hiyo ikielekea katika uchaguzi mkuu Jumanne. Uchunguzi uliofanywa na BBC katika magharibi mwa pwani ya Kenya umezindua kuwa mamia ya abiria wanajaribu kurudi nyumbani kwenye vituo vyao vya kupiga kura walipojisajili. Nauli ya mabasi imepanda maradufu katika baadhi ya maeneo kutokana na ongezeko la hitaji. Mwandishi wa BBC Emmanuel Igunza anatuarifu zaidi.
Ni harakati za mwisho za kujaribu kufika nyumbani kwa njia yoyote iwezekanayo. Hivi ndivyo hali ilivyo hapa Eldoret na katika miji mingine mikuu kote nchini Kenya, kukiwa na saa chache tu kabla ya kupiga kura Jumanne. Wengine wamekuwa hapa tangu alfajiri wakisubiri kupata viti vyovyote vinavyopatikana na wako tayari kungoja hata zaidi.
Naishi hapa Eldoret, nafanya hapa, nimekaa hapa miaka karibu 15, lakini kura nilishikia nyumbani Malava constituency. So ninaenda leo, kesho niwe tayari katika polling station.
Mimi bado sijapata gari, tuko mlolongo iko kali sana, watu ya kwenda Kitale ni wengi na tunaona magari nakuwa sasa tayari. Mimi ni kuondoka namba 6 naitwa, naenda. Sasa naenda, gari ndio hiyo.
Kwa wasafiri wengi, haja yao kuu ni kufika nyumbani, maeneo ambapo walijisajili kama wapiga kura kushiriki katika uchaguzi huu wa kihistoria. Lakini kuna wale ambao tunaona wana wasiwasi mkubwa na ndiposa wametoka hapa na familia zao.
Na saa zingine naona wengine wanaenda na familia zao, lakini naona wamama na watoto yao, lakini unakuta wazee si wengi sana. Naona wengine kuna tashwishi, wengine labda wanahisi la kwa kunaweza kuwa kubaya, wengine unaona wanasafirisha labda familia zao.
Makampuni haya ya usafiri yameshuhudia kushamiri kwa biashara katika kipindi hiki cha uchaguzi, na wengi wao watakuwa na matumaini ya kuwa na uchaguzi mwema na kurejea kawaida kwa biashara. Emmanuel Igunza, BBC, Eldoret.
Naam, kwa niaba ya waelekezi wangu Joseph Ngige, Valentino Macharia akiwa katika studio zetu za Nairobi, wapiga picha waliopo katika sehemu hii Morris Jemo, nasema shukrani za dhati. Panapo majaliwa tuweke miadi hapa. Ni Lynace Mwashighadi, kwa heri.